B Levo Bar.
Bwana, niambie ndugu yangu.
Bana, hongera sana kwa kupata mtoto.
Na furaha kubwa sana kwa kupata mtoto, sio mtoto tu lakini mtoto wa kiume.
Ah, ni mtoto wa kiume yani.
Hata angekuwa wa kike ni mtoto.
Yes.
Hongera sana, hongera sana ndugu yangu.
Nimekuwa na mabinti wengi, kwa hiyo nikipata mtoto wa kiume, sio kwamba mabinti hawafai, hapana, lakini ukiwa na mabinti wengi wanataka watu wa kuwalinda. Lazima apatikane kidume. Kwa hiyo amepatikana mtoto na furaha yangu ni kwa sababu kumekuwa na matukio mengi ya vifo vya mama na mtoto.
Ndio.
Wajawazito. So ukiona mwanamke amejifungua salama, unamshukuru Mungu kuona yeye yuko salama pamoja na mtoto salama, tena kajifungua kwa njia ya kawaida, so operation.
Kabisa, ni jambo zuri la kumshukuru Mungu, na sisi tunakupongeza wewe pamoja na mama wa mtoto. Jina la mtoto vipi? Umeshalipata?
Yeah, jina mtoto ataitwa PLATNUM.
Naam.
Be?
Ataitwa PLATNUM.
Unasema?
Yes.
Abe?
Unasema unakatakata.
Jina la mtoto
Ataitwa PLATNUM.
Ataitwa PLATNUM. Kwa hiyo wewe ni baba PLATNUM.
Yeah, mimi ni baba P.
Kwa nini imekuwa PLATNUM?
Kwa sababu babu yake anaitwa Diamond PLATNUM, so amepewa jina la babu yake.
Diamond kashakuwa babu.
Jina la babu yake na mtoto aliyezaliwa leo. Babu yake jina lake ni nani?
Diamond PLATNUM. So nimempa jina la babu yake na nimeona kama tabasamu.
Baada
Nimeona ni mambo ni mazuri.
Jina la tajiri.
Mambo ni mazuri. So ataitwa PLATNUM, na nimeongea na Mama Ruby kwa haraka haraka, nimemwambia PLATNUM atalazimika kunyonya miaka 4.
Miaka 4?
Kwa hiyo atasema anataka nini ili aweze kutimiza hilo.
Maziwa yayo yanatoka kwa wingi.
Na hahitaji anyonye miaka 4.
Utamharibu mtoto.
Ili awe strong zaidi. Atakuwa anakula huku ananyonya.
Anakula.
Kwa hiyo PLATNUM anaenda kunyonya kwa miaka 4 yani.
Ndo ambacho nimekubaliana na Marubi. Kabisa anataka gari, anataka vitu gani gani, magari anayo mawili, lakini amesema anataka jipya la kuendana na sasa hiyo ni ushauri kidogo. Huyo mtoto babu yake ni tajiri, kaibua bilioni 4 juzi. Yaani shauri kidogo sana.
Sasa Nafahamu Wasafi Festival ilikuwa Kahama na sasa hivi tunajiandaa na safari ya kuelekea Mwanza weekend hii inayokuja, lakini tayari mmerejea Dar es Salaam.
Mambo ni mazito sana.
Wakati umepata taarifa ya kupata mtoto wa kiume, I hope ulikuwa na Diamond PLATNUMZ kwa sababu mmerudi wote pamoja. Kauli yake ilikuwa ni ipi baada ya kumwambia kwamba huyu mtoto anaitwa PLATNUM?
Hata ukienda kwenye page yangu ameandika, kaandika kwa hisia kali sana. Kasema umepatia jina, jina ndo baraka. Huwezi kumuita mtoto wako Kimbwenyu, atakuwa Kimbwenyu. Au muite Selemani. Sasa ukimuita Chawote anaenda huko huko. Kwa hiyo PLATNUM ni jina la thamani, na ameniambia kama mtoto atakuwa, utaona baraka zitakazoanguka kwa huyo mtoto kutokana na jina ulompa. Umeona bana, na baraka zenyewe zikaanzia kwangu, zikaanzia kwake mwenyewe babu yake. So for me naona kama ni raha tu, na namuomba Mwenyezi Mungu amlinde mtoto wangu kwa sababu furaha aliyoileta ni kubwa kwenye maisha yangu. Yes.
Ukuona sababu yoyote kwa urafiki mliokuwa nao na Edo Kumwembe, walau huyu mtoto aitwe Edo Kumwembe BABALEVO?
Unajua neno Kumwembe, heshimu neno Kumwembe, Edo Kumwembe, yaani mwite mtoto wangu Edo Kumwembe. Yaani Edo kwenye maembe. Yaani kwa kweli una akili kweli wewe. Yaani naomba nitolee kaika kwenye maisha yangu ndugu yangu. Mtoto anaitwa PLATNUM, so ukiniona niite Baba P.
Kwa hiyo BABALEVO inakufa rasmi au inakuwaje?
Sitaki kuitwa BABALEVO. Na nimemwambia Levo. Yaani atulie kama alivyokuwa. Amenyanyasa kwa kipindi kirefu sana, alikuwa mwanaume peke yake. Sasa kaja mlisi wangu P PLATNUM the Baba.
Lukuga. Acha.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma PLATNUM Shop na Tan Air Cargo.